Tana na mtumishi wako wa Mungu Apostle Innocent Laizer akupe chakula cha rohoni ambalo ni neno.
Habari ndugu mtazamaji, msikilizaji wa TV ya Sky Online TV. Ni wakati mwingine wa kujifunza neno la Mungu kupitia kipindi cha Ijue Dunia kupitia neno la Mungu. Kipindi hichi ni mahususi kwa ajili ya Watanzania wote ambao tayari wanataka kumjua Mungu kupitia neno la Mungu. Maana hakuna namna ya kumjua Mungu pasipo neno lake. Na bila kuendelea, kuna mambo mengine lazima tujue. Kuna vipindi ambavyo tulijifunza kipindi kilichopita ni namna gani ya kupokea mguso wa Mungu. Sasa leo pia tunaenda kujifunza mambo mengine, ni namna gani ya kupokea utakaso au nguvu ya utakaso. Bila kuendelea, tukapata break kidogo and then tukirudi tutaendelea.
Basi Bube Village Food Products tuna bidhaa tofauti tofauti za vyakula, aina ya vyakula mbalimbali, yani mambo ya kula, kula kula. Hivyo basi tunavyosema aina tofauti tofauti ya vyakula au aina mbalimbali ya vyakula, tunamaanisha ya kwamba tuna vyakula vya aina nyingi, lakini pia hatuishii kwenye vyakula tu, tuna add bites, lakini pia tuna add vinywaji ndani yake. Hivyo bidhaa zetu huwa zinasambazwa kwa bei ya jumla, lakini na rejareja.
Halo halo, ni wakati mwingine tena, mtumishi wako Apostle Innocent Steve Laizer ni kiongozi mkuu wa kanisa la Gate of Heaven Ministry ambalo liko Makutano. Leo tunaenda kujifunza kuhusu kujua ni namna gani nguvu ya utakaso inafanya kazi. Bila kupoteza muda, tunaenda kufahamu nguvu ya utakaso. Mtu wa Mungu, unaweza ukajiuliza ni nguvu ya utakaso ni kitu gani? Nguvu ya utakaso ni kitu gani? Utakaso ni nini? Ni mambo ambayo ni maswali ambayo pengine unajiuliza sana, lakini nataka nikwambie leo utaenda kujua na utafanyia kazi na utamwona Mungu. Bwana Yesu ape sifa. Kuhusu utakaso ni ile hali ya mtu kujitakasa, na utakaso unaozungumziwa ni sio ule wa kujiosha au kujiogesha mwili, ni utakaso wa roho zetu. Bwana Yesu ape sifa. Kwa hiyo ina maana tunapoenda kujifunza nguvu ya utakaso, tutajifunza na utamuelewa Mungu, kwa sababu kuna watu leo hawamuoni Mungu kwa sababu hawana utakaso. Maana Biblia inasema Mungu anaketi mahali patakatifu. Maana yake pasipo utakaso huwezi ukamuona Mungu. Kwa ndugu mtazamaji, msikilizaji, lazima ujue kwamba pasipo wewe kujitakasa huwezi ukamwona Mungu. Sasa hii siku kuna mambo ambayo Mungu atasema nawe na itakulazimu wewe ujitakase ili uweze kumwona Mungu. Na hakuna chochote ambacho kimeshawahi kufanyika pasipo ule utakaso wa Mungu. Bwana Yesu ape sifa. Watu wengi ambao wameshindwa kujibiwa, kuna mambo mengi, Wakristo wengi hawajibiwi maombi, sio kwa sababu hawaombi. Kuna wengine hawajibiwi maombi sio kwa sababu hawafungi. Wengine hawajibiwi maombi sio kwa sababu hawasomi neno. Hapana. Pasipo utakaso huwezi ukamwona Mungu. Maana Bible inavyosema kwamba yeye anaketi mahali patakatifu. So cha kwanza kabla ya mambo yote ni lazima ujitakase moyo wako. Kwa sababu ili umuone Mungu, kwa sababu yeye ni mtakatifu na anaketi mahali takatifu, kwa lazima nawe ujitakase and then utamuona Mungu katika uhalisia wa utakaso. Sasa leo watu wengi wanafanya mambo ya ajabu wakiamini kwamba watamuona Mungu, lakini huwezi ukamuona Mungu pasipo kutakaswa. Tutaenda kuangalia watumishi ambao baada ya kupoteza ule utakaso ni kitu gani kimetokea. Tunaenda kusoma Biblia kitabu cha Mwanzo. Kama una daftari na peni unaweza ukaandika Mwanzo sura 17 kwa ule mstari wa kwanza, mstari wa kwanza ule.
Ijue Dunia kupitia neno la Mungu inapatikana hapa hapa katika TV yako pendwa ya Sky Online TV. Sky Online TV, watching the world.
Bwana Yesu ape sifa. Kwa hiyo ni nini wana Mungu? Ni lazima tujue kwamba pasipo kujitakasa ni ngumu sana Mungu kufanya kazi na wewe na ni ngumu kukubariki, maana bila kukaa ndani yako sio rahisi afanye kazi na mtu ambaye hajajitakasa, maana yeye Mungu ni mtakatifu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yoshua sura 3 ule mstari wa 5, Biblia inasema Yoshua akawaambia wana wa Israeli, mjitakase leo ili kesho mkamuone Mungu. Maana yake pasipo wewe kujitakasa leo, kesho huwezi ukafanya maajabu. Kitakacho kufanya wewe ufanye maajabu ni ule utakaso wa moyo wako. Maana tabia ya Mungu ni utakatifu. Tabia ya Mungu ni utakatifu. Maana yake pasipo wewe kuwa mtakatifu huwezi kufanya kazi na Mungu.
Wakristo wengi leo wanaomba na wanafunga, wengine wanajiuliza kwa nini hakitokei. Haitokei kwa sababu tayari ule utakatifu au ile tabia ya Mungu haipo ndani yao. Ukiangalia pia habari za mwanzo, ukiangalia story ya Adam, Biblia inasema wakati Mungu anafanya agano na Adam, walikuwa katika agano la Mungu katika utakatifu kutimiliza yale ambayo Mungu aliyowapa kuyafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ni kwamba Biblia inasema Mungu akawaambia Adam na Hawa kwamba kuleni matunda yote lakini ya katikati msile. Maana katika agano kuna jambo moja ambalo Mungu aliwasisitizia wasiliguse. Lakini Biblia inasema walipojaribu kutafuna lile tunda, kitabu cha Mwanzo 3:8, walipokula tunda, kwa sababu Mungu kutokana na ule utakatifu ambao ulikuwa ndani ya kina Adam, ilikuwa inamlazimu Mungu kila jioni kuwatembelea kwenye bustani ya Eden. Lakini Biblia inasema ile siku amekuja, Biblia inasema Adam akajificha. Na kwa nini anajificha? Ule utakaso, ile kanuni za Mungu baada ya kuvunjika kwenye moyo wake ikalazimu ajifiche. Mungu anamuuliza Adam, uko wapi? Pengine amemwambia nenda kesho tuonane, kwa sababu ile tabia ya uaminifu, ile tabia ya utii imeshavunjika. Maana yake ule utakaso wa kumwamini Mungu na kufanyia kazi yale yanayostahili kuyafanyia hawakufanya. Biblia inasema Adamu akamwambia tumekosa. Maana yake Mungu akawauliza, kwa mmekula lile tunda ambalo nimwambia msile? Badala waombe msamaha, waombe toba, wakaanza kulaumu. Adamu anasema ni ule mwanamke. Badala aombe toba ili ukamilifu wa moyo wake urudi katika ile namna ya kwanza, ili wasitolewe kwenye bustani, wakaanza kulalamika. Naye mwanamke anasema ni yule nyoka. Maana yake badala wajitakase, waombe msamaha yaishe, wakaanza kulaumiana wao kwa wao. Na Mungu alivyoona kwamba wameshindwa kumuelewa, Mungu akatoa laana, akamwambia kuanzia leo mwanaume utakula kwa jasho na mwanamke utazaa kwa uchungu. Maana yake kule kuto kujitakasa, kule kuto kujishusha mbele za Mungu imewalazimu na imemgharimu Mungu kuleta agano jipya kupitia Kristo, baada ya Adamu wa kwanza kuvunja maagano katika upatano wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake jambo dogo sana linaweza likaondoa uwepo wa Mungu ndani yako, lakini wewe hujui. Maana bila kuishi katika kanuni za Mungu, my dear, huwezi ukamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lile agano la kwanza lilivunjwa kwa sababu mtu mmoja alishindwa kumuelewa Mungu kwamba Mungu akisema jambo usiliguse, maana yake usiliguse. Sasa unapoligusa and then ukatafuta sababu ya kuligusa, shida yake ni kubwa. Maana iligharimu watu wengi, iligharimu Mungu kumfukuza Adam kwenye bustani and then akaanza kutafuta kwa shida and then akaanza kuteseka. Ni kwa sababu ya kutoendelea katika utakaso wa uhalisia wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ukisoma unakutana na Yoshua anawaambia wana wa Israeli, mjitakase ili kesho mumuone Mungu. Maana yake mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, pasipo wewe kuanza kujitakasa kwenye moyo wako, pasipo kujishughulikia, pasipo kutulia na kutafuta namna gani ya kutulia na kujitengeneza na kuacha makando kando, never huwezi ukamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanajiuliza, tumetoa sadaka sana, tumefanya hivi na hivi, lakini hatumuoni Mungu. Shida ni utakaso. Mungu ana shida na sadaka yako, Mungu ana shida na maombi yako, Mungu ana haja na ule utakaso, ile nia yako ya ndani. Maana yake kama ukitaka kumwona Mungu, ile vocha unayotakiwa kuitumia ni utakatifu. Maana neno linasema mimi ni Mungu ambaye ni mtakatifu na pia ninakaa mahali patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni nini utakaso? Ni kitu gani? Unajiuliza. Ni ile kumwekea Mungu commitment kwamba umesema labda mwaka huu nitamwabudu Mungu kwa uaminifu. Ukasema kwa siku nzima nitatoa masaa mawili ya kufanya ibada. Sasa utakaso ni ile hali ya kutimiza yale uliyosema. Na ndio maana leo Wakristo wengi hawaoni aibu kuahidi na kutofanyia kazi, kwa sababu ndani ya mioyo yao sio waaminifu, inawalazimu kudanganya. Ndio maana ukifanya harambee wanaweza wakajitokea watumishi wakasema tumeguswa, tutakuchangia labda kwenye jambo fulani, lakini wakisha ahidi hawajui ni madhabahu, hawatengui ile ahadi, kwa sababu hakuna kinachowazuia wasiahidi uongo. Kwa sababu kama usipokuwa mtu mkamilifu, mtu mtakatifu, huwezi ukaelewa kile ambacho Mungu anataka kusema ndani ya mtu. Bwana Yesu ape sifa. Na ndio maana wakati mwingine Mungu alivyomtaka Ibrahim, ilimlazimu amwambie Ibrahim, ninakuita, nenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Ibrahimu kabla hajafanya agano na Mungu, Ilimlazimu Mungu amwambie nenda mbele zangu kwanza ukawe mkamilifu, maana yake ujitakase. Na Biblia inasema baada ya Ibrahim kwenda mbele za Mungu, baada ya kujitakasa, Mungu sasa kutokana na uaminifu wake akafanya agano na Ibrahim. Sasa unajiuliza kwa nini hatubarikiwi? Hatubarikiwi kwa sababu hatuna agano la Mungu. Maana yake kama una agano la Mungu ni ngumu kuziona baraka. Ndio maana leo watu wanakimbia huku na huku kutafuta miujiza. Maana yake kama unatafuta miujiza, kumbuka miujiza ni kwa ajili ya watoto wachanga. Bali Biblia inasema wenye imani au wenye haki wataishi kwa imani. Maana kama una haki mbele za Mungu, uwe ni mkamilifu mbele za Mungu, kubarikiwa ni haki yako. Kwa hautakuwa na maumivu kile kipindi ambacho unaona majibu yanachelewa, kwa sababu bado ile neema ya imani inakupa nguvu, inakupa ujasiri hata kwenye wakati mgumu. Sasa basi, kinachotokea ni kwamba usipokuwa mkamilifu, cha kwanza kinachotokea Mungu afanye agano na wewe. Labda tu nitoe mfano wa kawaida. Siku zote ukitaka kufanya mkataba kwenye kampuni yoyote, lazima ujidhihirishe. Ndio maana wanakuletea, unasoma mkataba, unaelewa. Na hata ukienda bank, maybe kama unataka kukopa, kuna maelekezo unasoma. Maana yake utalipa kama labda kama umechukua milioni 50, itakulazimu usome mkataba kwamba uendapo utashindwa kulipa mkataba, maana yake kama una nyumba yako lazima iuzwe, kwa sababu mkataba unasema kwamba usipokamilisha, hata kama ulitoa milioni 45 ikabaki milioni 5, bank watauza hata milioni 5 kumalizia pesa zake. Maana yake hata kwa upande wa Mungu jambo dogo sana linakupa hasara nzima ya mambo yote. Maana yake jambo dogo ukilidharau, hata kumwambia Mungu agano kwamba nitakuabudu, and then inafika ile saa ibada unaanza kupiga simu, nimeshikwa, nina kazi nyingi, ni kuvunja yale ambayo Mungu ulimwahidi. Na imekuwa ni rahisi sana mtu kukwambia anakuja ibadani na haji, mtu anakuambia nitatoa sadaka na hatoi. Ni nini sasa? Unamdanganya Mungu, unajidanganya. Maana yake hicho ndicho kinachomsukuma Mungu asifanye biashara na sisi au asifanye yale mapenzi yake na sisi, kwa sababu sisi hatujakamilika katika neno lake. Bwana Yesu ape sifa. Maana yake ni lazima tujue swala la Mungu kufanya agano na wewe ni tofauti na muujiza ambao watu wengi wanaokimbilia. Ndio maana wakati mwingine Yesu alipokuwa duniani, Biblia inasema baada ya kuanza kufanya miujiza, watu walivyokula samaki, walivyokula mikate, wakasema huyu ndio mtu tunayemtafuta. Biblia inasema wakati mwingine Yesu ilimlazimu akimbie kwa sababu walimtafuta, ni kama sasa hivi walitaka kumpa jimbo, kwa sababu amefikiria tukimpa huyu jamaa jimbo tutakuwa na mikate ya bure kila siku, tutakula na samaki. Biblia inasema Yesu alivyotambua mawazo yao, Biblia inasema hakuwaaga. Aliwaambia naenda kusali, lakini alivyoenda hakurudi. Bwana ape sifa. Maana alitambua mawazo. Na ndio maana Wakristo wengi leo wanaenda mahali ambapo wameahidiwa, unapokuja ibadani utamwona Mungu, unapokuja ibadani utapata fedha, kwa sababu tunakwenda si kwa sababu tunampenda Mungu, kwa sababu kuna mambo tuliahidiwa baada ya ibada. Nataka nikwambie kuwa mkamilifu au kuwa na utakaso ni ile hali ya wewe kumwekea Mungu mkataba na wewe. Ina maana kwamba umepata nafasi utamwabudu, hujapata nafasi utamwabudu. Na ndio maana amesema muwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Maana yake lazima utembee katika uhalisia wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu ape sifa. Nataka nikwambie jambo la msingi duniani ni wewe kuwa mwaminifu mbele za Mungu na kujitakasa. Maana hamuwezi kumpendeza Mungu kama hauna roho ya utakaso ndani yako. Bwana Yesu ape sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu. Hata sadaka zako usipotoa katika hali ya utakaso, unachangia tu na haiwezi kumgusa Mungu. Ndio maana leo kwenye makanisa mengine anaweza akajiuza dada, ile hela ya kujiuza anatoa sadaka. Unajiuliza hii ni sadaka laana? Lakini kutokana na watumishi wa Mungu hawana habari na wewe juu ya ufalme wa Mungu. Wao wanachotaka ni pesa zako. Watakwambia kuna kitu Mungu atakujibu. Na by the way, Mungu hawezi kumjibu mzinzi. Lakini umetoka kwenye uzinzi na sadaka zako, lakini watakwambia Mungu anaenda kukujibu. Kumbe kwa sababu huelewi, Mungu hakai mahali pachafu. Wengine ni vibaka, wanakaba watu, wanachukua pesa, wanapeleka sadaka, and then wanaambiwa mtabarikiwa. Sasa Mungu akubariki ukakae uendelee kukaba watu, huyo sio Mungu unayemjua. Bwana ape sifa. Wengine ni wezi kabisa, na sasa hivi hatutaki kujua hilo. Sisi tunachotaka, maana kwa wachungaji wengine kufanikiwa kwao ni kukusanya watu wengi. Hataki kujua kwamba wanaenda wapi, aidha mnaenda kwenye moto, yeye hataki kujua. Cha msingi yeye kukamilisha maono yake kwamba na yeye ana kanisa kubwa. Lakini tatizo sio kuwa na watu wengi, wanaenda wapi? Maana unaweza ukawa na watu wengi alafu wanaenda kuzimu. Faida yake nini? Bwana Yesu ape sifa. Maana yake utakaso ni ile hali ya watu kubadilika tabia, Sio mtu unamwona mpole kanisani, akitoka hapo ni kama simba. Maana yake hana hiyo tabia, asili ya moyo wa Mungu haupo ndani yake. Unaweza ukamwona mpendwa kanisani anaimba vizuri, lakini akitoka anaenda kujiuza. Maana yake tatizo sio shida, ni kwamba hajui maana ya utakaso, hajajitakasa. Maana hata akiwa kule chochoroni atajua Mungu anamuona. Ni rahisi kutulia kabisa na kutofanya dhambi, kwa sababu hafanyi kwa sababu ya wachungaji, bali afanyi kwa sababu Mungu ni mwaminifu na yeye ni mwaminifu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa watu wa Mungu, msikilizaji, lazima utambue kwamba pasipo wewe kujisimamia katika eneo hili huwezi ukamwona Mungu. Na Mungu anajua, ndio maana Bible inasema mimi nimeweka mambo mawili mbele yako, nimeweka laana na baraka, chagua. Maana Mungu hakuchaguli, wewe mwenyewe ndio akuchagua. Ukiiba ni wewe umechagua, lakini Mungu amekupa roho ya kutokuiba pia. Mungu amekupa utashi, amekupa akili. Sasa watu wengi hawajui hilo, na ni mtego wa Mungu ili siku za mwisho uulizwe wakati unaenda kuiba, sikutuma roho. Maana kabla hujafanya tukio kuna vitu vinakuja, niende nisiende. Lakini ile roho ya shetani ikiwa na nguvu utaifuata hiyo. Lakini kwa nini na nguvu? Kwa sababu ile roho ya utakaso ndani yako haipo. Bwana Yesu ape sifa. Watu wengi leo wanapitia kwenye shida na wanaomba, lakini wanasahau kwamba kinachochelewesha majibu ni tabia. Maana Mungu akikutazama hauendani na yeye. Pengine ni Mkristo wa kanisa, but kule mtaani wanajua kabisa wewe ni muhuni. Au akikutazama mtaani wewe ni mchawi, msengenyaji mkubwa, but unaimba kwaya, sijakataa. Lakini kumbuka hata hiyo kwaya unayoimba aliyeanzisha ni Lucifer. Baada ya kuleta sifa na kushushwa. Kumbuka kwaya hujaanza kuimba wewe, aliyeanza kuimba ni shetani mwenyewe, ndio baba wa sifa. Kwa usitishe watu, maana yake lazima ujue utakaso ni zaidi ya kila kitu kwenye dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatufanyi kwa sababu kuna watu tunataka tuwashawishi, hapana, tunafanya kwa sababu ni tabia ya Mungu. Na we ni mwana wa Mungu. Sasa lazima utembee katika hiyo roho ya Mungu. Na yeye Mungu hachangamani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wengi hawajui. Leo unaona hakuna makanisa hawahubiri mambo. Leo hawahubiri utakaso, hawahubiri namna gani ya kumjua Mungu. Wanahubiri njoo ubarikiwe, njoo ufanywe hivi na hivi. Lakini tunajaribu kumpigia Mungu kampeni watu waende kwa sababu kuna vitu Mungu anatoa. Sio tuende kwa sababu Mungu ni lazima tumwabudu. Tunaambiwa mtapokanyaga madhabahuni leo lazima upokee gari. Utapofika pale ukimwi utapona. Ni nini? Tunaenda kwa sababu tumeahidiwa kuna vitu fulani fulani. Ndio maana unajiuliza kwa nini sherehe watu wanajaa? Wanajaa kwa sababu sio kuna upendo. Wengine wanajua kwa sababu wakija watapata chakula. Kwa ina maana naye Mungu tunaenda kwa sababu kuna vitu tunategemea kwenda kuvipata. Hatuendi kwa sababu tunampenda Mungu, tunaenda kwa sababu tuna mahitaji. Sasa ikifika level tunaenda kwa Mungu kwa sababu tuna mahitaji, hata Mungu mwenyewe anajua nia zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake kwamba kumbe tunamtafuta Mungu kwa sababu kuna vitu tunavihitaji. Maana yake kwa lugha nyingine tunamchuna. Tunamuita, tunamfanya Mungu kama ni buzi, kwamba sasa tunamchuna, tukipata vitu vyetu tunaendelea na maisha yetu. Sasa Mungu anajua. Sasa kinachotokea ni kwamba kutokana na utakaso ambao haupo kwenye mioyo yetu, ni rahisi kufanya sisi ndio tuna akili kuliko Mungu, naye Mungu anatujua kabisa. Makanisa yanajaa, lakini sio kwamba wamekuwa wakamilifu mbele za Mungu, wala sio kwamba wamekuwa wana uhitaji na Mungu, bali ukiwatazama mioyo yao imenyong'onyea. Wengine wana shida, magonjwa, wengine wana HIV, wengine wana shida ambayo imepitika, ikaambiwa kama ukitaka hii afadhali ije kwenye maisha yako nenda kanisani, ndio mtu anakuja. Lakini anapokuwa na maisha mazuri, utamkuta baa, utamkuta sehemu za beach, ufukweni utamkuta ametulia, lakini vile vyote vikipotea ndipo unamuona kanisani. Sasa ukija kanisani na wachungaji hawakuambii ukweli, wanakuambia unaenda kumuona Mungu. Badala ujitakase kwanza moyo wako, ujifafanue na uombe toba kwa ajili ya mambo uliyoyafanya. Pengine umehangaika sana, umetumia gharama nyingi kupata ukimwi, uliufuata mpaka Kenya, unahonga mpaka gari ili umpate mwanamke. Ile ni thamani ya kuitafuta ukimwi. Wengine wanaenda mpaka Amerika kuifuata ukimwi. And then baadaye unapata kirahisi, kabla hujajitakasa unaambiwa unapona. Sio kirahisi. Ile gharama uliyotumia kuipata, kuna gharama pia utalipa mbele za Mungu za kutubu ili Mungu akusamee. Lakini kwa sababu watu wengi wanaamini katika vitu vyepesi, itakulazimu udanganywe wakati mwingine. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tunapoendelea kujifunza somo la utakaso, lazima ujue kuna mambo mengi yamejificha. Nataka nikuahidi kitu. Wewe endelea kutufuatilia kwenye media, wewe endelea kutufuatilia kwenye Sky TV. Kuna mambo ambayo Mungu amekusudia kwenye taifa hili kwa ajili yako.
Bwana apewe sifa. Kwa kipindi kinachokuja tutajifunza ni namna gani tufanye nini ili tumuone Mungu. Nataka nikwambie kitu, tukianza sisi ndani ya mioyo yetu, Mungu ataonekana. Mungu akubariki sana. Tutaonana wiki ijayo na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu.
Kipindi hichi cha Ijue Dunia kupitia Neno la Mungu kinapatikana hapa hapa katika TV yako pendwa ya Sky Online TV. Sky Online TV, watching the world.